Dodoma.
Serikali imewaonya wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya majimbo mkoani Kilimanjaro watakaobainika kukwamisha zoezi hilo kwa visingizio vya kukosekana kwa vifaa vya kupigia kura kuwa watachukuliwa hatua za kisheria. Tahadhari hiyo inatolewa kama moja ya njia sahihi ya kuepuka malalamiko ya wananchi katika kipindi cha zoezi la upigaji wa kura kwa wagombea. Taarifa zaidi na Zefania Renatus.
Hakuna jambo wananchi wanalochukia kama ucheleweshaji wa vifaa vya kupiga kura. Yaani unaamua tu makusudi kwamba vifaa hivi vimechelewa. Vimechelewaje? Hamna sababu.
Ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla wakati akizungumza na watendaji wa idara mbalimbali wilayani Rombo katika kikao kilichoshirikisha wazee pamoja na viongozi wa dini wilayani humu. Makalla ambaye ameanza ziara yake ya kujitambulisha baada ya kuteuliwa rasmi na Rais Jakaya Kikwete kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amesema hatawavumilia watendaji ambao wamekuwa chanzo kikubwa cha kusababisha migogoro na malalamiko mengi kwa wananchi kwa sababu ya utendaji wao mbovu katika jamii.
Nataka kuambia na mimi nimekuja hapa ni kazi tu. Tushughulike na matatizo ya wananchi kwa wakati.
Naye mkuu wa wilaya Rombo Remris Kipuyo amewataka watendaji hao kufanya kazi kwa kujituma ili kuepukana na malalamiko yasiyo lazima.
Mara nyingi sana unakuta kwamba wananchi wanainyoshea serikali vidole kwa sababu ya sisi watendaji ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tukiwajibika sisi watendaji ambao tumepewa dhamana ya kushughulika na wananchi, tukiwajibika ipasavyo, wananchi wataipenda serikali yao.
Baadhi ya wazee na viongozi wa dini walioshiriki katika kikao hiki wakakemea maneno mabaya ya kichochezi yanayofanywa na baadhi ya wanasiasa pindi wanapokuwa majukwani.
Nimemsikia kiongozi mmoja anaomba kura, anawaambia wananchi wakishapiga kura wasiende nyumbani. Sasa katika hali hii wananchi wote wakikaa hatua 100 kutoka kwenye kituo cha kupigia kura wangoje matokeo. Pale wako watakaofurahia hao matokeo, wako watakaochukia hayo matokeo. Itatokea nini?
Pamoja na mambo mengine yaliyozungumzwa katika kikao hiki, suala la kulinda amani ya taifa ndiyo nguzo muhimu katika kipindi hiki taifa likielekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.